بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu Al-Fiqh wal-Muyassar, bado tunaishi na kitabu Siyam na mlango wetu bado ni mlango wa kwanza ambao tulisema utakuwa na masala tofauti. Darasa lililopita tukazungumzia masala ya kwanza, maana ya funga, na tukabainisha nguzo. Ikumbuke ya kwamba tarehe ya funga au funga hii kufaradhishwa hasa ilikuwa ni mwaka wa pili Hijiria. Kwa hivyo kitarehe mtume wetu Muhammad salama amefunga Ramadhani 9 katika maisha yake. Yeye amefunga Ramadhani 9 tu. Mwaka wa 11 Hijiria amefariki na imefaradhishwa mwaka wa pili. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo na miaka 9 ndio alifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukazungumzia masala ya pili, hukumu ya funga Ramadhani na dalili. Tukaona kwamba kwa ijmaa ni swala la wajibu kwa mujibu wa Qur'ani, Sunna, ijmaa na makubaliano ya Waislamu wote. Yote ambaye atakayepinga funga kwamba haipo, huyu atakuwa ni kafiri. Faniyadhu billahi min dhalik. Leo tunaingia almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, aqsamu siyam. Tunazungumzia kuhusiana na vigao vya funga. Aqsamu siyam, vigao vya funga. Asiyamu qismani, anasema funga twaweza kugawa katika sehemu kuu mbili. Kuna funga ni wajibu, asiyamu wajibu, kuna funga ni wajibu wa tatawwu, na kuna funga ni sunna. Walwajibu yanqasimu ila thalathati aqsami, na funga ya wajibu pia imegawika katika sehemu kuu tatu. Walwajibu yanqasimu ila thalathati aqsami, na funga ya wajibu imegawika katika sehemu kuu tatu. Funga ziko type mbili, aina mbili, sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ni wajibu na sehemu ya pili ni sunna. Na hii wajibu pia ina sehemu kuu tatu. Ya kwanza funga ambayo ni wajibu, lazima tufunge. Ya kwanza ni saumu Ramadhan.
Ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya pili ambayo ni funga ni wajibu, saumul kafarati, saumu za kafara. Ikitokezea kuna kafara ambayo imewajibika kufunga, basi ile funga inakuwa ni wajibu, ni lazima mfungaji huyo afunge. Akitaka afunga, asipotaka atafunga. Saumu ya kiapo, saumu ya mtu ambaye amefanya jambo baya katika mwezi wa Ramadhani, mfano amemwingilia mke mchana wa Ramadhani. Kuna saumu ya kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo, ni wajibu kwake kufanya hivyo, na mfano kama huo. Na aina ya tatu, saumu nadhiri, saumu ya nadhiri ambayo mtu mwenyewe anajiwajibishia, anakusudia mimi naweka nadhiri ya kufunga siku tatu kabla ya kufanya mtihani wangu, au ndafunga siku tatu baada ya kufanya mtihani wangu. Kwa hivyo ukiweka nadhiri hiyo ni wajibu kuitekeleza, ni fardhi katika kuitekeleza. Anasema wal kalamu huna yanhasuru fi sawmi Ramadhan, na mazungumzo yetu hapa sisi yatafupizika kwenye funga ya Ramadhani. Yanhasuru fi sawmi Ramadhana, yatafupizika kwenye funga ya Ramadhani. Wa fi sawmi tatawu'i, na katika funga ya sunna ya kujitolea. Amma baqiyatul aqsami, ama vigao vya bakia, yani funga ya kafara na funga ya nadhiri, fatati fi mawadhiha, hizi funga hizi ya kafara na nadhiri itakuja katika sehemu yake insha Allah, ambayo iko mbele muda si mrefu insha Allah taala, akipenda Allah tabaraka wa taala. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, fadlu siyami shahri Ramadhana, fadila za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, walhikmatu min mashru'iyyati sawmihi, na hikma ya kuwepo kisheria funga ya Ramadhani. Almas'ala rabia, nazungumzia fadlu siyami shahri Ramadhana, fadila za kufunga mwezi wa Ramadhani, walhikmatu, na hikma min mashru'iyati sawmihi, ya kuwepo kisheria funga hiyo ya Ramadhani. Moja, fadluhu, fadila za kufunga mwezi wa Ramadhani. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, man, yeyote yule, man lilumum, hayashirii labda watu wa tabaka fulani, watu wa rangi fulani, watu wa nchi fulani, la, man kwa maana yeyote. Muhimu kwamba awe amekidhi vigezo, awe ana masharti yaliyotimia kwake. Miongoni mwa masharti hayo alislamu, kuwa Muislamu. Kwa akafanya haya yafuatayo: man qama lailatul qadri, yeyote atakayesimama akiwa anafanya ibada usiku wenye cheo, imanan, kafanya haya mambo kwa imani, kilichomsukuma na kuinuka kufanya ibada katika siku huo si kinginecho ni imani. Al-imanu billah, kamwamini Allah tabaraka wa taala, na anatambua nafasi ile ni ya pekee, kuipata kwake ni bahati kubwa sana, na malipo yake Allah ameweka ya pekee, akiamini kwamba malipo haya yapo na mlipaji yupo, hafi wala harubuniwi wala haogwi wala hadanganywi akadanganyika, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wanadamu wengine anawezekana amekuahidi kukusaidia, kukulipa ukifanya jambo fulani, lakini akatokezea fatani mmoja akaenda akafitinisha, Akatia sumu yake mwanadamu yule, kwa sababu ni mwanadamu, hana ukamilifu na kasoro, basi akalewa, akakunyima haki zako za msingi kwa sababu tu ya fitna ya mtu fulani. Lakini Allah sio kiumbe, hayuko hivyo. Anafunga, anasimama akiamini hivyo katika maisha yake, na wala hakusimama pale usiku eti kwa sababu ameambiwa kwamba wote watakaodiriki usiku ule kuna jamaa ameahidi kutoa zawadi ya kumpa kila mmoja kilo 3 na dhahabu. Kuna kilo 3 na dhahabu atapewa kila aliyesimama usiku ule atapewa. Akainuka kwa sababu kuna mazingira hayo ya kupewa chochote. Ye imanan, hisia iliyomvuta akaenda kufanya yale ni imani. Kichocheo ni imani kwa Allah tabaraka wa taala, akimtarajia Allah, wahtisaban, na huku akitaraji kwake yeye tu Allah malipo. Ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma taqaddama min dhambihi, dhambi zake ambazo ameshazifanya hapo mwanzo, atasamehewa dhambi zake alizotanguliza. Wa man sama ramadhana, na yote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kafunga mwezi huu kwa imani. Ramadhani imekuja akaipokea kwa furaha kubwa na shangwe, akitarajia mazuri zaidi kwa mgeni huyu aliyokuja. Swama ramadhana imanan bifardhiyati saumi alayhi, kafunga imanan billahi, kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa bifardhiyati saumi alayhi, na amefanya hivyo akiyajua kwamba ibada hii tukufu ya Ramadhani ameifaradhisha kwetu sisi Allah, hakuifanya kuwa ni khiari, ni lazima na kwa maslahi mapana katika maisha yetu sisi. Walam yakun karihan, na mfungaji huyo hakuwa mwenye kuichukia funga ile. Anaifunga hana chuki, haumii. Maana kuna wengine sisi ikija Ramadhani tunafunga, lakini tunakuwa tunaumia, tunakereka. Tafai ndo Waislamu ndo tupo, nikisaka sijafunga naonekana mtu ajabu sana. Nafunga. Walam yakun karihan, hakuwa na chuki, lakini ana mapenzi ya kutosha. Wala shakan fi thawabihi, wala hana wasiwasi na malipo yanayopatikana kwa mfungaji ndani ya Ramadhani. Soma imanan wa ihtisaban walam yakun karihan au shakan fi thawabihi, wala hana shaka malipo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kafunga kwa mwini Allah na kutaraji malipo kwake Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi zake ambazo amezitanguliza. Kwa hivyo wale wote ambao tunafunga Ramadhani, lakini kabla ya kufunga tunafanya maovu kwa mara ya mwisho, sisi tumetoka katika maana hii. Hatufungi kwa imani, tunafunga hali ya kuwa tumelazimika tu na hatuipendi funga, hatumwamini Mola mtukufu, kwa hiyo tumo tu. Kwa hiyo sisi tunatoka katika daira hii. Kuna watu huandaa picnic zao ndani ya mwezi wa Shabani kwenda kwenye Ramadhani. Tunafanya maasi mara mwisho, tunakwenda day out kwa mara ya mwisho, tukajitupe huko, tukafanya kufanya huko mara ya mwisho, na mfano kama una. Kuna watu wanapika vyakula wanakula mara ya mwisho vyakula vizuri vizuri, hali tena. We nini? Unatengeneza mazingira, yani wewe unazidi kujaribia wakati unatakiwa funga inapokuja, tengeneza mazingira ya mwili ukubali ile funga. Sasa unaweza kuilisha vyakula tena kwa kasi na kwa fujo, unategemea kitu gani? Funga si adhabu bwana. Funga ni huruma kubwa sana Allah kwetu sisi. Ina faida kubwa sana. Yani furahia kwamba mgeni anayekuja na maslahi makubwa kwa wewe. Kwa hiyo katika maandalizi ambayo Mtume akiyafanya, Bi Aisha anasema alikuwa akifunga mwezi wa Shabani, tunasema hafungui. Na akifungua tunasema hafungi tena. Ya maana nusu zima ya Shabani Mtume anaifunga. Kwa nini? Kwa ajili ya matayarisho ya kumpokea mgeni rasmi, ili mgeni akija ajisikie vizuri. Mgeni anataka maandalizi. Miongoni mwa maandalizi makubwa ni kutengeneza mazingira ya moyo wako, mwili wako katika kumkabili mgeni huyo. Basi masuala ya kula sana na kuandaa maftari kuweka ndani kwa wingi sawa, lakini ukishindwa kutayarisha imani yako, ukashindwa kutayarisha mwili wako na mazingira yako halisi ya kujipanga namna kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani mpaka inaondoka, wewe umekula hasara. Jipange vizuri, hakikisha kwamba fursa zote za Ramadhani unazipata kikamilifu, zote uzipate kikamilifu, kwa sababu ni Faida ambayo Allah ameleta kwa mwaka mara moja, hatujui kama utaipata kwa mwaka unaofuata. Kusoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake ambazo amezitanguliza. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imepokea Imam Bukhari na Imamu Muslim. Wa anhu, kutoka Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake anasema, qala, akasema, as-salawatul khamsu, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna idha jutunibatil kabairu, vyote hivi vinafuta vilivyokuwa baina yake. Ina maana sala moja kwa nyingine katikati hapa, ukisali asubuhi mpaka dhuhuri hapa katikati, adhuhuri mpaka alasiri katikati hapa, magharibi alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri, maeneo hayo unasamehewa dhambi zako. Wataka nini Muislamu? Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa inayofuata, hapa katikati unasamehewa dhambi zako wewe, na Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo, distance hiyo. Waislamu, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi Waislamu tuna fursa nyingi wenzetu hawana. Tuna fursa nyingi sana, wenzetu fursa hizi hawana. Pamoja na fursa zote hizi, bado mashakili ni mengi kwetu sisi. Tuna safa, hatuna mafanikio, hatuna nguvu, ni madhaifu. Tumekosea wapi Waislamu? Sharti idha jutunibatil kabairu, ikiwa madhambi makubwa yameepukwa. Madhambi makubwa ndio hayaingii katika hii kusamehewa sala na sala, Ijumaa na Ijumaa, Ramadhani na Ramadhani. Madhambi makubwa ukijiepusha haya, basi madhambi madogo madogo yote ambayo yanafanyika kwa wewe, basi unasamehewa, unakuwa safi. Anayeswali swala tano, Mtume salama akamithilisha na mtu ambaye chini ya nyumba yake kumepita mtu wa maji, akawa anakoga mara tano kutwa kwenye mto ule. Je, mtu huyu atabakia na uchafu? Jawabu, hana, atabakia na uchafu. Kadhalika salawatul khams, swala tano unapozidumisha wewe unakuwa safi mithili ya hivyo, unasafishwa. Hadithi hiyo rawahu Muslim, kaipokea Imam Muslim aidan. Hadha ba'dhu ma warada fi fadli sawmi shahr Ramadhana, anasema hii ni baadhi tu ya kile ambacho kimekuja katika kuzungumzia fadhila za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni baadhi tu, ziko hadithi nyingi tu, lakini ameleta hizo, tutosheke na hizo tukijua fadhila zake, lakini ziko nyingine nyingi sana. Kwa madhumuni ya kitabu chetu, Sheikh anasema tutosheke, mashekhe wanasema tutosheke na hadithi hizo. Wa fadhailu kathira, anasema fadhila zake ni nyingi sana. Hizi ni baadhi katika hizo nyingi. Namba mbili, alhikmatu min mashruiyati saumihi, hikma iliyokuwepo iliyopelekea kuwepo funga kisheria. Kuna hikma gani sisi kufaradhishiwa funga? Anasema sharaa Allahu subhanahu wa ta'ala as-sawma, Allah tabaraka wa ta'ala ametufaradhishia funga kisheria kimaandishi. Allah ameweka funga kisheria lihikamin adida, kwa hekima nyingi sana. Lihikamin adida, kwa hekima nyingi sana. Wa fawaidin kathira, na faida nyingi sana. Lihikamin adida, kwa hekima nyingi sana. Wa fawaid kathira, na faida nyingi sana. Famin dhalika, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Moja, tazkiyatun nafs. Miongoni mwa hekima za funga ni kuitakasa nafsi. Tazkiyatun nafsi wa tathiruha, na kuisafisha. Kuitakasa nafsi na kuisafisha. Moja Katika faida kubwa sana ambayo funga ndio imechukua nafasi kubwa katika ibada zote. Waislamu, kila ibada laha mazia, kila ibada ina special case. Kwa ujumla zote zinasimamia katika lengo moja, lakini kuna kila ibada ina special case. Katika hadithi al-Qudusi aliposema kullu amali ibn adama lahu ila sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amal kwa mja ni yake isipokuwa funga, fa innahu li, hiyo ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndo mlipaji wa hiyo funga. Sasa hadithi ukiitazama al-Qudusi ina maana amali zote ni zako wewe, zaka, sala na nyinginezo zote zako wewe, lakini funga ni yake Allah. Haina maana hiyo. Lakini hii takhsis kuhusisha kwamba funga ni yake, miongoni mwa zile sababu za kufanya funga ni yake, inakwenda kurekebisha sehemu ambayo iwapo itarekebishika ibada zote kisha funga zitakubaliwa. Sehemu hiyo ni sehemu nyeti, ni katika moyo. Ndio maana mwanadamu yeyote yule anaweza kuambia amefunga, lakini funga ni siri kubwa baina yake na Mola wake. Usidhanie funga tu ni kwa chakula na kunywa. Hapana. Tulisema hiyo ni funga ndogo kwa mujibu wa vigao vya maulama. Funga kubwa ni kuzuia viungo vyako ambavyo Allah amekuruzuku na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kitendo hicho kimepelekea kuhusishwa funga kwamba ni yake, kwa sababu ya ule tashrif ya ibada yenyewe na maeneo ambayo inakwenda kurekebisha. Kwa hiyo mfungaji anapofika pahala kweli kabisa ikatibu moyo wake mja, ikamuondoshea kibri mja, ikamuondoshea shirki mja, ikamsafisha akawa hana ria. Muislamu fikiria, wallahi, umeacha kula na kunywa, umemwacha mkeo wa halali, umeacha kile ambacho chako cha halali. Si kwamba labda umekaliwa na mtu mbele ambaye amekamata bunduki anakwambia bwana usile mpaka magharibi ifike. La, umejua kuna Allah anakuona na anajua kila chako, ukaacha kwa ajili yake yeye. Mafunzo haya mazuri uliyoyapata ya ikhlas ya kumjua Mola wako katika mazingira kama haya, watarajia nini? Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi inafika pahala unajenga ile respect ya hali ya juu kwa Mola wako, unaona ukubwa na utukufu wa Allah katika nafsi yako. Kitendo cha kujizuia wewe kula na kunywa kweli kweli katika masaa yote ambayo Allah ameyaweka hayo, halafu inaingia magharibi, ruhusa kula, ikawa kile cha kukila hakipo, njaa ile ya funga yako ulikuwa nayo imekukaa barabara, magharibi inaingia, hamna tende, hamna maji, hamna uji, hamna chochote. Qul araaitum in asbaha maukum ghaura, vipi mnaonaje ikiwa mtaamka asubuhi maji yote hakuna, visima vimekauka, bahari zote zimekupwa, hakuna maji, hakuna maji hata kidogo, hamna. Afu umefunga na ingia magharibi unakosa maji, hunywi, maji ya kunywa hunayo na umefunga, utakuwaje? Utakuwa katika hali gani? Hali ile sasa unarudi sasa unasema la, kumbe ili jinoti ile lina maana pesa mbili, haya magwaro hayana maana pesa mbili. Allah akizuia kuleta neema zake hapa duniani, sisi tumekufa, tumekula hasara, hatuna kitu. Kwa hiyo inakuja automatically nguvu kubwa ya imani kwa Mola wako kuzidi zaidi na kujua nafasi ya Mola kwako wewe, kwamba Allah ni nani kwako wewe, ana nafasi gani kwako wewe. Unaona umuhimu wa vyakula kipindi hicho, unaona yule ambaye amekosa hana, unamuona ana, unajenga respect ya hali ya juu sana.
Kwa mazingira hayo yanamjenga mja, anakuwa hana kibri, hajioni eti kwa sababu ana cheo, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana kila kitu, hajioni, anaonyesha kibri. Hivyo vyote hivyo hamiliki yeye. Allah akimnyima cheo hakina maana. Allah akikunyima afya, cheo hakina maana. Ukishindwa kula maanake afya huna, utadhoofu, utasemaje, utatembeaje, huna nguvu ya aina yote. Kwa hivyo inakujenga respect kubwa kwa Mola, unaondosha kibri, unakuwa na nidhamu ya hali ya juu. Hii funga ndo kazi yake hiyo. Inakutengeneza mazingira hayo we mja kwenye moyo wako, inakutakasa, unakuwa ni mja kweli, unamtambua Mola wako, unaepusha shirki, unaepusha jeuri na viburi kwa Mola wako na kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Lakini we ngapi tunafunga Ramadhani? Tushafunga Ramadhani ngapi? Bado nafsi zetu ni korofi, zina viburi vya kutosha. Sisi kwa sisi, kwa Mola tuseme, unatarajia nini? Kwa hiyo miongoni mwa kuhusisha kwamba funga hii ni yake, inafanya kazi kubwa katika sehemu maalum ambayo ni kwenye moyo. Matendo yako yote hayakubaliwi ila panaangalia moyo wako ukoje. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Anaangalia mioyo ikoje, mioyo. Moyo wako uko katika mazingira gani? Usafi wa moyo ndio unapelekea kubaliwa ibada yako. Moyo ukiwa ni mchafu basi. Ndio Abu Huraira alipokea hadithi ya Mtume salama ambaye anayezungumzia juu ya mwanadamu, inna fil jasadi mudgha, kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikitengenea kipande hicho, salaha jasadu kullu, mwili wote umekaa sawa. Wa idha fasadat, kama kitaharibika, fasada jasadu kullu, mwili wote umeharibika. Ala wa hiya alqalbu, si kinginecho ni moyo. Kwa hiyo moyo ukikaa sawa, mambo yamekaa vizuri. Moyo ukiharibika, mambo yote hamna kitu. Kwa hivyo funga katika wadhifa wake mkubwa ni kurekebisha kwenye idara ya moyo. Kwenye moyo ndio pahala kwa kubaliwa matendo yako wewe. Ikaitwa funga ni yake. Anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, yadau ta'amahu wa sharabahu min ajli, anaacha kula na kunywa kwa ajili yangu mimi kweli. Kwa nini mimi nisimlipe? Na malipo yake ya funga haina idadi, ni mengi sana kwa nafasi yake ya funga katika moyo wako. Kwa hiyo tazkiyatu nafsi, funga miongoni mwa hekima zake ni kuitakasa nafsi, watatuhiruha, na kuisafisha iondokane na uchafu wote ambao uko ndani ya nafsi, uchafu wote uondoke, ria, nifaq na mfano kama huo. Watanqiyatuha min al-akhlaqi ar-radhila, lakini pia kuisafisha hiyo nafsi iondokane al-akhlaqu ar-radhila. Katika mwili wa mwanadamu kuna vitu ambavyo ukifunga unapata kuvisafisha. Mwili wako wewe mara nyingi sana una michirizi na maeneo ambayo anapita shetani, anatumia michirizi hiyo, mapito ya shetani yako katika idara yako ya moyo. Kwa hiyo sasa unaposafishwa, manake yale maeneo mapito ambayo yamechafuliwa na ibilisi na shetani yale yanasafishwa na ile funga. Ukifunga manake unasafisha yale mapito yote ya shetani. Kwa hiyo akhlatu arradhila ni yale mapito machafu au ile hali chafu ambayo imekaa katika maeneo ambayo shetani ndio ameathiri. Funga inasafisha. Wal akhlaqu radhila, na tabia korofi chafu, funga inakusafisha, kuondosha kwenye tabia chafu ulizokuwa nazo, uondokane na hizo, uwe mtu makini. Lianna sawma yudayiqu majari shaitani, kwani funga inafunga kabisa mapito ya shetani fi badani lisani, katika mwili wa binadamu. Funga inafunga kabisa, inazuia ile mapito ya shetani katika mwili wa mwanadamu. Pia fi saumi, kwenye funga, tazhidu fi dunya wa shahawatiha. Tazhidu fi dunya, funga bwana inakufanya uipe nyongo dunia. Tazhidu inakufanya wewe dunia usiipe uso, usiipe kipaumbele, pamoja na Kuyapa mgongo matamanio, kutoyatii matamanio. Lian fi sawmi tazhidu fi dunya wa shahwatiha, kwenye dunia na matamanio yake. Wa targhibu fil akhirah, wa targhibu fil akhirah, na funga inakuhamasisha kufanya haraka kutekeleza matendo yatakayofaa maisha yako ya baadaye ya akhira, wa naimiha, na neema zake ambazo zipo huko akhira. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallama inasema, inna nura idha dakhala alqalba infasaha wansharaha, haka nuru itakapopenya ikakaa kwenye moyo, nuru ai hidaya, basi ule moyo infasaha wansharaha, hukunjuka. Moyo ule infasa huwa mpana na huwa mkunjufu. Hii ni maana tu, si kwamba unatanuka na kuwa mkubwa zaidi. Infasaha wansharaha, upanuka na ukunjuka, unakuwa unabeba mambo mazito yanabebeka, unakuwa mwepesi kuwa na maarifa ya kujua vipi itoke nur ikipenya kwenye moyo. Maswahaba wakauliza, afi dhalika min alamatin yurafu biha, hivyo katika hilo iko alama ambayo inajulisha. Si kuna alama ambazo zinajulisha kwamba mimi sasa moyo wangu umeingia nuru? Kuna dalili zozote? Kuna alama ambazo mimi ndaziona, kwa alama hizo ndajua kwamba nuru imepenya katika moyo wangu? Mtume salama akamwambia miongoni mwa alama zake, atajafi ani daril ghurur wal inabatu la daril khuldi, ni wewe kulipa mgongo ile dunia na uongo wake. Ukiona umefika pahala nafsi yako imekuwa inachukia dunia, haipupii dunia, iko smoothly, slowly but sure, taratibu, hana pupa na dunia. Ukijikuta na mazingira hayo, unazo alama hizo. Lakini wakati huo una pupa kubwa, kila lenye maslahi na akhera wewe uko mbio. Na hivi ndivyo ilivyokuwa maswahaba. Dunia yao hawakuwa na pupa, si kwamba washughuliki na dunia, la, lakini walikuwa na pupa kubwa sana kuitafuta akhera yao. Hawafanyi mchezo kwenye akhera, hata upuuzi mdogo hawafanyi. Ndio maana wanashindana katika kheri. Funga hizo wanashindana kweli kweli, sadaka hizo wanashindana, yani ibada za sunna wanashindana katika kheri, wanashindana sana. Kila penye kheri, basi kila mmoja yuko tayari kuifanya kheri hiyo, kwa sababu wanaipupia akhera, lakini dunia kwao ina nafasi ndogo sana. Atajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khuldi. Na alama nyingine, wal isdadu bil mauti kabla nuzulihi, mja anajiandaa na kufa kabla mauti kumkuta, anakuwa tayari. Hivi sasa hivi mfano kila mmoja yuko tayari kufa hivi sasa. Mauti sasa hivi yuko tayari kufa, ondoka duniani hivi sasa hivi. Utamkuta anafikiria na hili na hili, sakata hili, bado bado. We, kwani wewe Mungu amekwambia siku fulani utakufa? Hajakwambia wala hujui, lakini lazima uwe na matayarisho kabla mauti. Wewe wakati wote wewe msafiri, kaa chonjo, kaa stendi, gari inakuja. Kwa ukiona mtu haiko tayari kufa hapo alipo yeye mwenyewe, yani ile akijifikiria kufa akaona bora mimi sasa hivi nisife, tatizo hilo. Tatizo hilo. Ina maana wewe una majanga, yapo mambo huwezi kuyaacha, una shirki za ajabu, una wizi wa ajabu huwezi kuacha, una uonevu wa ajabu huwezi kuacha, unao uko tayari kufa kwa muda ule. Wasubiri mpaka mambo yakae sawa kidogo. Lini? Adhabu kubwa sana hii. Hakuna taswifi, haipo kwamba nita hamna. Kwa hiyo kujiandaa na kufa kabla ya kufa ni alama kwamba nuru imepenya katika moyo wako. Hivi ndivyo ambavyo Mtume aliwajibu maswahaba. Kwa hiyo katika funga jamani, tunapata kuipa nyongo dunia na matamanio yake ya dunia, lakini inaturakibisha na akhira na neema zake. Je, tunafunga sana, tumefikia tija hii? Tumefikia falsafa hii? Namba tatu, as-sawm yab'ath ala al-atfi al-masakin. Funga inapelekea kuwa na hisia ya huruma, kuwa na hisia ya msaada kwa wale maskini, washuuri bil alami, na kuhisi maumivu.
Kwamba maumivu haya kumbe mwenzangu ambaye maskini anapata kuliko hivi, mimi ndo angalau siku 30 zibasi au 29, mwenzangu mwaka wote ana mazingira haya. Kwa hiyo unajenga hisia ya huruma kwa machungu uliko nayo anayapata mwenzio. Lianna saima, kwani mfungaji, yadhuku alama aljui, anaonja machungu ya njaa, wal atash, na kiu. Kwa hiyo machungu ya njaa na kiu anayoona yeye ndiyo anayapata mtu aliyekuwa maskini. Kwa hivyo na yeye sasa anayatambua vizuri haya, anakuwa na huruma mapema kumsaidia maskini, kwa sababu naye amejenga hivyo, ameyaona hilo wazi wazi, kaliona. Miongoni mwa hekima tumetuambia tufunge ili tuzidi kuwa karibu kwa kusaidiana. Utakuwa vipi karibu na mwenzako? Ukishajua hali anaipata mwenzio, basi kama imani kweli unayo, utafanya nini? Utamsaidia, kwa sababu unajua mazingira alikuwa na dhiki alikuwa nayo. Lao umekaa kwenye raha tu, wewe hutojua dhiki yake, kwa hiyo hutokuwa na hisia za kumsaidia. Lakini ukionja kidogo na uchungu huu, basi itakupelekea nawe kuwa na hope kwamba inafaa mimi mwenzangu kumsaidia. Ila ghairi dhalika min alhikami albaligha, na nyingine nyingi miongoni mwa hikma zilizokuwa nyingi, zilizokuwa yani ziko nyingi sana, wal fawaidu aladida, na faida ziko nyingi sana zipo, tukiacha hizi tufupizike na hizo. Nasema shekhe kwamba ziko hikma zaidi ya hizo zilizokwenda zaidi kuliko hizi katika maana, lakini pia na faida nyingi sana zipo za funga. Tufupizike na hizo aina tatu na hikma hizo tatu inshallah taala katika eneo hili. Tayib, almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, shurutu wujubi siyami ramadhana, masharti ya wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Tumeona kwamba funga ni fardhi kwa umma kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na ijma. Sasa masharti ambayo yakitimia hayo, sasa wajibu wa kufunga ni lazima. Yajibu siyamu Ramadhana ala man tawafarat fi shurutu taliya, ni wajibu sasa kufunga Ramadhani kwa yule ambaye zimetimia kwake yeye sharti zifuatazo. Moja, alislam, ukiwa ni Muislamu, sharti ya kwanza ni Uislamu. Yawezekana wewe Muislamu lakini mengine hajatimia bado, lazima hayo yote yapatikane kwako, tawafarati, yakamilike kwako. Masharti yafuatayo yakamilike, sio moja, yote kwako yakamilike, itakuwa ni wajibu kufunga. Fala yajibu wala yasihu siyam min al-kafiri, kwa hiyo si wajibu na haisi funga kafiri, si wajibu na akifunga haisi kafiri. Liana siyama ibada, kwa sababu funga ni ibada, wala ibada na ibada la tasihu min al-kafiri, haisi kwa mtu aliyekuwa kafiri. Fa idha aslama, akislimu, la yalzam biqada'i ma fatahu, haitomlazimu kulipa iliyompita huko nyuma. Iliyokuwa nje ya Uislamu yatakuwa haikuhesabiwa. Kwa hiyo akisilimu ataanza pale aliposilimu. Namba mbili, albulughu, mtu kufikia utu uzima kisheria. Fala yajibu siyamu ala man lam yablugh hadda taklifi, si wajibu kufunga kwa yule ambaye lam yablugh hadda taklifi, hakufikia kiwango cha taklifi cha kulazimishwa kwa mujibu wa sheria kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko la Mtume aliposema rufia alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. An sabiyin hatta yahtalima, kwa mtoto mdogo mpaka awe balighe, huyu hatuandikiwa dhambi. Wa anil majnun hatta yafiqa, na aliyelala aliyekuwa mwendawazimu mpaka apate akili. Wa anin naim hatta yastayqidhu, aliyelala mpaka amke. Kwa fadhakara minhum asabi hata yahtalima, akataja hapo mdogo mpaka awe na balighe. Lakini yasihu siyam, kwake yeye itasifunga, si wajibu lakini itasifunga. Min ghairi albaligh law swama, kwa siku bali kama atafunga, idha kana mumayyizan, ikiwa ni mpambanuzi. Wayambaghi liwalii amrihi, na inapasa kwa yule wali amri, anayesimamia jambo lake, ni wali wake, kama ni baba na mfano wake, an ya'murahu bisiyami, amamrishe kufunga, liyatadahu, ili aweze kuizoea funga ile, wayalafahu, Aizoe funga, wayalafahu, na aipende ile funga. Mzazi amwamrishe kufunga ili aizoee na aipende funga, sichukie katika maisha yake. Namba tatu, al-aqlu, mfungaji awe na akili, asije kuwa chizi. Fala yajibu siyamu ala almajnuni, haitosihi funga kwa mwenda wazimu. Wal ma'tuwi, na yule ambaye ma'tuhu, alma'tuhu, mwenda wazimu na yule ambaye akili yake imeondoka kwa muda au aliyeghumiwa. Liqauli salama rufi alqalam an thalatha, ameondoshwa kalamu kwa tatu. Fadhakara minhum almajnunu hata yafiqa, mwenda wazimu hata yafiqa, mpaka atakapoondoka wanawazimu wake. Namba 4, asiha, uzima. Faman kana maridan, atakayekuwa mgonjwa, la yatiqu siyama, haiwezi funga, la yajibu, lam yajibu alayhi, kwa kesi wajibu. Wa inswama saha siyamu, akifunga itasi funga yake. Liqaulihi ta'ala, waman kana maridan au ala safarin, atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, faidatu min ayamin ukhar, basi ye siku zake katika masiku mengine atahesabia kufunga, lakini kwa muda huo yeye ni udhuru, anaweza asifunge. Tumeona kafiri si wajibu, lakini pia haisi funga yake. Lakini mtoto mdogo si wajibu, lakini funga yake itasihi, malipo atapata mzazi. Na huyu mgonjwa ambaye ni mgonjwa si wajibu, lakini akifunga funga yake itasihi. Na wanazuoni wanauchambua zaidi katika maeneo mengine, vitabu vingine, maradhi yenyewe ambayo yatampelekea kwamba anaweza asifunge. Sio kwamba kila maradhi tu anaweza kataa, kuna aina ya maradhi ambayo mtu anayo anaweza asifunge. Muhimu tu kama maradhi yale akifunga itakuwa hatari na pengine hatutumia dawa tena na itakuwa ni hatari kwake kiafya. Kwa hiyo lazima apate dawa endelee kunywa na apate maji endelee kusurvive, kinyume chake itakuwa na wakati mgumu. Hapo sawa. Anasema fa inzala almaradhu, yakiondoka maradhi, wajaba alayhi qadaa ma aftarahu min ayamin, itamlazimu yeye kulipa kile ambacho amekifungua katika masiku mengine yajayo. Namba 5, aliqama, ukaazi. Fala yajibu asawmu ala almusafiri, si wajibu kufunga kwa msafiri. Liqaulihi ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au msafiri basi hesabu katika masiku mengine yajayo. Kwa hiyo hapa ukazi. Falau sama almusafiru, kama atafunga msafiri, saha siyamu, itafunga itasifunga yake. Wayajibu alayhi qadaa ma aftarahu fi safari, lakini kile ambacho amekifungua katika safari yake itamlazimu kukilipa hapo baadaye. Namba 6 na mwisho katika darasa yetu ya leo, alkhuluu min alhaidhi wan nifasi, ni kuepuka na hedhi na nifasi. Fala haidhu wan nufasa, wenye hedhi na wenye nifasi katika wanawake, la yajibu alaihima siyamu, kwa wao si wajibu kufunga, bali yuhramu alaihima, bali ni haramu wa kufunga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, alaysa idha hadat lam tusalli, je, haiwi kwa mwanamke anapokuwa na hedhi ya swali, wala tasum, wala hafungi? Fadhalika min nuksani diniha, na hiyo ni upungufu wa dini yake. Hiyo ndo maana ya ule upungufu wa dini yake, akiwa na hedhi asali na wala hafungi, kwa hiyo ni upungufu wa dini yake. Wayajibu alqadaa, ni wajibu. Wayajibu alqadaa alayhima, ni wajibu kulipa hawa wawili hao. Liqauli Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana yusibuna dhalika, sisi kwa tukisibiwa na hayo, fanu'mar biqada'i sawmi, tunaamrisha kulipa funga, wala nu'mar biqada'i salati, lakini hatuamrishi kulipa swala. Tulikuwa tukiamrishwa kulipa funga, lakini hatukuwa tukiamrishwa kulipa ibada ya swala. Hayo ni maneno ya Mtume salama ambayo anayathibitisha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anhu wakati akiwa anaishi chini ya Mtume salama. Tukiwa na hadhi sisi kama wake zake na wanawake, tunaambiwa tulipe funga, lakini hatukuambiwa hata siku moja tulipe swala. Maana hiyo funga lazima atalipa baadaye akiwa tayari hivyo vipingamizi vimeondoka, basi alipe. Rawahu Muslim, hadithi ikaipokea Imam Muslim. Inshallah taala tufike hapa leo katika darasa yetu hii muhimu sana, kipindi kizuri sana hichi ambacho tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo 9 huu tunakwenda nao na unakwenda, utakuja mfungo 10, kisha Shabani, Kisha baada ya Shabani tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Allah tuwafikishe kuyajua haya mapema na kuyafanya kazi kabla ya Ramadhani kuingia inshallah. Kuelewa mwalimu. Swala jingine la tatu na. Tayeb. Masuala matatu hayo. Mwalimu, kama kutoka muda tutakupa nafasi inshallah. Ngoja tuyazungumzie kidogo haya masuala matatu. Swala la kwanza la Sheikh aliuliza, tumeona kwenye swala imekuja maneno hasa maalum salama, mtoto akifikia umri fulani aamrishwe kuswali miaka 7, kauli ya Mtume sahihi hiyo, na akifikia miaka 10 hataki achapwe. Lakini huko kwenye funga tumeona sharti ni balighe, kwa hiyo yeye si wajibu kufunga, na wala hapakuja kauli kwamba apigwe bakora kama hajafunga akifikia miaka 7, bali tu akifunga funga yake itasii. Sasa shekhe anauliza swala, kwa nini huku ambiwa achapwe na huku hajaambiwa achapwe? Kuna nini? Bila shaka hii yote inaonesha nafasi ya sala katika maisha ya mwanadamu, kama ambavyo tunavyothibitishwa na hadithi nyingine kwamba tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini? Ni swala. Na amali ya kwanza itakayohesabiwa siku ya Kiyama kuliko amali zote ni sala. Ikisii sala, mayote yamekaa sawa. Ikiwa sala haipo, yote itakuwa hayapo. Kwa maana hiyo, kwanza nafasi ya sala ilivyo, kwa mujibu wa maelezo ilivyo, imekuja katika mazingira kama hayo. Lakini swala la funga pamoja na nafasi yake kubwa kwenye funga, lakini mara nyingi limetaalaki zaidi na moyo na mwili wa kiumbe mwenyewe. Kwa maana hiyo, utekelezaji wake mtu mdogo, uwezo wa kubeba ni tofauti na mtu mzima, na ndio maana hakulazimishwa kwamba apigwe, ila tu jaribu kumuhimiza na kusimamia. Ameweza faua, aweze kuizoezea, lakini akwambia kwamba mchape, kwa sababu ibada yenyewe tu ilivyo tu basi inahitaji strong ya mwili wa mtu kuliko ule mtoto mdogo, itakuwa kidogo unaweza kumlazimisha, mwisho wa siku kumpotezea afya yake. Kwa hiyo ndio maana ikawa kwake yeye haikuja kwamba lazima chape bakora, ila tu endelea kumzoesha zoesha, funga. Na wewe unatakiwa naye kidogo kidogo, ameweza sawa, hajamaliza sawa, sio tena mahakama lazima malize. Kuna wakati mwingine wazee wanakuwa kidogo nao tena tunakuwa kasi, manake mtoto amefikia kiwango amekuwa hawezi tena. Naambia mwanangu bado bado masaa kadhaa, ameshasogea huyo, kesho atasogea huyo, mwisho atafanya nini? Atamaliza. Kwa hiyo hekima kubwa inaonekana ni katika mazingira kama hayo. Shekhe anasema iko kauli atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, adaa lahu nur ma baina jumu'atayn, adaa lahu nuran ma baina jumu'atayn, anaangaziwa nuru, Allah anamwangazia nuru baina jumaa mbili. Sasa swala lake liko hapa, je, huyu atakayefutiwa dhambi zake Jumaa na Jumaa nyingine ni kwa aliyesoma Suratul Kahfi tu? Kama hakuswali, je, hapati hii Ijumaa mpaka Ijumaa? Kasoma Kafi lakini hajasali swala ya Ijumaa, hapati hii? Mwalimu, ukisoma Suratul Kahfi Ijumaa fadhila zake ni hizo, na Ijumaa yenyewe kwa maana ya sala ukitekeleza fadhila zake ni hizo. Kwa hiyo kuna mtu kwake yeye inakuwa ni udhuru kusali Ijumaa. Kisheria si faradhi kusali Ijumaa kwake yeye, mfano msafiri, lakini yeye Ijumaa kaipata. Kama ile Ijumaa ameacha kwa udhuru kisheria, hakusali, lakini akasoma Suratul Kahfi, basi hata asisome, lakini Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine muhimu kwamba atasali adhuhuri, basi atapata ile fadhila ya Ijumaa mpaka Ijumaa kusamehewa dhambi, iwapo tu kwamba ile Ijumaa hakusali kwa udhuru kisheria. Kwa hiyo na ukisoma Suratul Kahfi na mengineyo unaongeza zaidi zile fadhila katika masiku yale 7 kabla masaba mengine kufika. Kwa hiyo ni uwanja na eneo kubwa la msamaha kwa Allah kwetu sisi. Kafi kusoma inakupa nafasi hiyo, Ijumaa yenyewe ukisali inakupa. Kwa hiyo ukiyapata yote haya basi fadhila juu ya fadhila. Kwa hiyo ikitokea una udhuru huwezi kusali kutokana na mazingira yako, lakini kwa Suratul Kahfi umepata. Kwa hiyo unakuwa umo katika mazingira hayo moja kwa moja. Swala la shekhe anatumia, tuona hapa msafiri yeye ana udhuru asifunge. Shekhe anauza masafa ya safari ambayo yanakusudiwa kisheria ili mfungaji asiweze kufunga. Mada hii tulizungumza katika upande wa swala sana. Sasa mwalimu, sitaki nizungumze sana leo, nikwambie tu kwa kifupi maana ya safari inajulikana. Ikiwa wanazuoni wanachambua mashaka ya safari yapo, unaruhusa ya kuto kufunga. Kwa hiyo maana ya safari yenyewe inajulikana. Mfano wewe unatoka hapa Dar es Salaam, unapanda boti asubuhi unarudi jioni, ukasema mimi sifungi.
Na mwingine pia na mwenzake makunducha narudi samie sifunge. Wanasema tafsiri safari kwa mazingira tunaona hii safari. Tutakuja kuzungumza zaidi inshallah katika darasa linalofuata, tujamaliza bado kazi yako, lakini kwa ufupi chukulia tu maana safari katika eneo lako husika. Ile funga safari yako itakuwa ni ngumu, umeruhusiwa kufungua kwa mujibu wa sheria. Shehe, kuna swala naona.
Mimi hapo kwenye mfano hivyo, je, naye anaingia katika
Mwalimu, kuna swala gani?
Swali langu dogo sana mwalimu, tumezungumzia kuhusu habari ya umuhimu wa swala na
Haya mwalimu, tulizungumzia majununu, na katika majununu kuna mtu anaitwa maatu. Maatu kuna watu ambao tayari si yani mwenda wazimu, lakini mwingine mwenda wazimu ni ule wendawazimu wake unaweza kumuondoka. Na kuna mwingine maatu, manake huyu wendawazimu wake ndio hamuondoki, yani ana akili pungufu. Kuna watu akili zao yani hawana akili vizuri, wapo tunao katika jamii, sio? Ndio wanaitwa maatu hao. Kwa ina maana huyu asipofunga jukumu hanalo, sawa? Na mwenda wazimu ambaye pengine kapata wazimu kwa muda pengine utamuondoka, atakaa sawa, pengine kazimia anaweza kukaa sawa sawa, lakini kama hajabaki akabaki hali ile ile, bado udhuru atakuwa nao kisheria, hawezi kufunga. Sasa swala, kuna mtu kapata uchizi, kapata wendawazimu kwa sababu ya kutumia vitu ambavyo amekatazwa na akavitumia, mfano bangi na mfano kama huo, katumia alafu akawa mwendawazimu totally. Huyu vipi ataingia katika hukumu kwamba haruhusiwi kufunga kisheria? Mwalimu, Allah anasema la tulku biaidikum ila tahluka, msijiangamize. Huyu amefanya kitu ambacho ni haramu, kwa hiyo kimempelekea sasa kujenga haramu nyingi. Na alkhamru umul maasi, pombe ni mama maasi. Kwa hiyo atabaki yote maasi anayapata kwa sababu ya chanzo chake ni khamru. Jamani, ukisikia bangi ni sehemu ya khamru. Kuna khamru ya maji mai, na kuna khamru ya shishi, kwa sababu inalewesha, inaondosha akili yako, sawa? Kwa hiyo ukitumia vile vikaharibu akili yako, ina maana kinachotaratibu na mazingira yale umekisababisha wale, kwa hiyo unabeba mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kufunga sababu akili haipo, lakini tayari unapata jukumu kwa sababu umefanya nini? Umeingiza katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tusiingie katika balaa hilo. Tuko wengi, tuna watu wetu, tuna vijana wetu, tunawaachia achia, tuwalee na tusomie na tuwalinganie. Hiyo ni hatari. Tunatengeneza maisha mabaya yajayo ambayo ni ya milele moja kwa moja. Mwalimu anasema vitu kama vile ambavyo vipo katika Uislamu, kuna kitu kinaitwa dharura, tubihu almahdhurat. Ikiwa kumetokea dharura, mfano yule bwana hawezi kusimama, anatakiwa afanye nini? Akae kitako, sawa eh? Watu wakatengeneza vile viti kumuinua kidogo, kwa sababu kuna mwingine kukaa inakuwa tabu, akikaa kidogo vinaweza akaenda vizuri. Kwa hiyo kile kiti kawepo, basi mkaaji atakayeka kufuata yule atasogea pale kwenye kile kiti, atabana pale, asiache nafasi, atasogea pale. Kwa hiyo itakuwa haina tatizo katika swala, itasii sala kama kawaida, tuko vizuri tu, kwa sababu ya udhuru aliokuwa nao. Hafanyi vile kwa raha, au anafanya kwa raha, yule anakaa kwa raha pale,
sio raha wala shida, yaani kwamba inafaa haifai.
inafaa kwa dharura, haina tatizo.
Sasa niongeze na mimi swala
Kuna watu watatu wanataka maswala. Mwalimu, wewe unaongeza swala au una mchango?
mimi.
Ngoja kule kwanza.
Swali tena dogo sana.
Kidogo sana. Wewe afu tutakuja na Sulemani hapa. Twende. Mwalimu anatakiwa afunge. Anatakiwa afunge. Kipi kitamzuia asifunge? Kwa sababu amefunga mahbusu. Kwani kule hali kule.
Chakula yenyewe ndo kama hivyo.
Akifikia wakati anaumwa hawezi, hatofunga. Lakini kama anaweza kufunga atafunga. Lakini fika muda atafungua kama kawaida. Twende Sheikh Suleiman.
Bismillahirrahmanirrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa ya kwamba mtu anaweza kusali, aweza kusimama asimame. Ikiwa hawezi kusimama akae kitako, hawezi kukaa kitako alale ubavu wa mkono wa kulia, hawezi kulia aje mkono wa kushoto, hawezi hivyo vote, basi alale chali. Ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa swala linakuja hapa, mtu yeye hawezi kusimama, ruhusa imetolewa akae kitako, lakini kurukuu na kusujudu anaweza. Je, asujudu na kurukuu hali ya hivyo kuwa kakaa kitako, hali ya kuashiria? Umefahamu swali langu?
Rejea tena hapo kidogo mwisho hapo.
Hivi Kama hawezi kusimama mtu, sheria inamruhusu akae kitako, akae kitako.
Kitabu. Naam.
Na sijui kwamba sheria iko vipi kwamba akae kitako juu ya kiti au kitako chini. Pia hapa sijajua, ukitoa ufafanuzi itakuwa vizuri zaidi. Hii kukaa kwenyewe imekuja amri juu ya kiti au chini. Haya, alafu anaweza kurukuu na anaweza kusujudu, hawezi kusimama tu. Je, mambo yote haya afanye hali ya kuwa amekaa?
Naam Sheikh, swali lako. Si wajibu sasa, sio lazima. Swali lako very, very fantastic, nzuri sana mashallah. Haya, tunakuja kwenye swala jamani, ya maswala ya mwisho biidhnillah. Swala la Sheikh Suleiman, kinachozungumzwa ni kudura. Kwa hiyo ile step ambayo ilikuwa inazungumzwa, hawezi afanye hivi, hawezi afanye hivi, maana kile ambacho anakiweza anatakiwa akifanye. Kama anaweza kurukuu na kusujudu, ana hicho akifanya. Kama anaweza maana yake akifanye. Hawezi, kesi nyingine. Kwa hiyo hatua zile zote zile, asimame, akae kitako, afanye nini, yote inaonyesha tadrijia kwamba anachokiweza akifanya, sio kiweza basi atakuwa kwake ni udhuru. Kwa hiyo anachokiweza anatakiwa akifanye. Swala limekuja hapo hapo katika swala lake, ananiambia je, kukaa huku kitako akae juu ya kiti au akae kitako chini moja kwa moja? Kauli ya Shekhe Mwalimu, kwa mujibu wa mazingira ambayo yakizungumzwa wakati huo, ilikuwa ni kitako moja kwa moja chini. Lakini dini yetu ya Uislamu bado inatoa nafasi kutokana na mazingira ya mtu mwenyewe na hali yake. Haya ya kutengeneza viti haya yamekuja kifikihi kwa mazingira ya mtu mwenyewe, wakati mwingine kukaa chini na kwa dhiki katika kwa kusali kwake, kwa anaona bora abaki nyumbani. Sasa kwa kuwa unataka fadhila za jamaa msikitini, basi watu wakaleta wazo la kutengeneza viti kifiki, kwamba kiti kikiwepo kinampa ile nafasi nzuri sana yule mgonjwa akikaa, anakuwa anakuja kaa chini na kuwa hawezi. Huko nyumbani kitako akiweza, bidi akae sehemu ya juu au alale. Sasa hapa akilala itakuwa tofauti. Kwa hiyo kaa kitako anaweza kukaa. Kwa hiyo ikawa kitako cha kwenye kiti na kitako cha chini kiasi, hakini ndio hicho cho kaa chini na kaa juu ni sawa sawa. Muhimu afanye nini? Amekaa hajaweza kusimama. Kwa hiyo ni kauli ya wanazuoni katika kusherehesha au kuleta fiki kitako hicho. Kama mgonjwa yule mazingira yake magumu kukaa chini hawezi, basi atakaa kwenye kiti, ndio katengeneza hicho kiti. Lakini anaweza kukaa chini kama hali inamruhusu akaa chini. Hilo ndo asili. Kitako kiti hicho ni fiki ya wanazuoni katika kuyatengeneza ile mazingira ya ile dini, kwamba ipo katika mazingira ya kumuondoshea nini tabu na dhiki yule mtu, kumfanyia wepesi. Kwa hiyo haraji ile ikikosekana basi. Kwa hiyo kaja swala la fiti katika mazingira sasa hivi wanazuoni wakatoa fatwa kama hizo. Kwa hiyo ikitokezea kukaa chini akasali matatizo, kakaa kwenye kiti, kwa kauli za wanazuoni haina tatizo. Muhimu tu kwamba akae kwa mujibu wa safu. Basi tufike hapa inshallah taala. Swala la ustazi, swala lako ni nzuri sana, linahitaji maelezo. Wanazuoni wameikhtilafiana katika kulizungumzia hilo, lakini kauli ambayo mimi naiona yenye nguvu zaidi ni kwamba kwa kuwa amesilimu mchana na sharti ya funga ni alale nayo kabla alfajiri, basi itabidi yeye funga atakuwa hana kwa siku ile. Ingawa kuna watu wengine wamesema funge, lakini kwa kauli ambayo naiona, kwa sababu kuna mvutano, inaiona yenye nguvu zaidi ni kwamba kwa muda ule atakuwa ni maadhuru, kwa sababu hakulala na nia. Tofauti na sunna, anaweza kaendelea kama hajala kitu, lakini ile yeye ameshakula afu kasilimu mchana, basi yeye tena kwa muda ule atakuwa udhuru, atafunga siku nao inayofuata inshallah. Hawezi kulipa kwa sababu muda wote alikuwa hayupo katika Uislamu, hawezi kulipa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.